Yes, ni aje, karibu kwenye exclusive interview nyingine tena kwa mara nyingine tena kupitia Carrymastory TV. Mimi naitwa Roger Mastori na Mastori ya Dar es Salaam ni kama haya mastori ambayo pia tunapiga na moja kati ya waigizaji maarufu ambao pia sasa hivi anafanya vizuri sana kwenye tamthilia ya Noma, eh?
Noma eh.
Yes, yeah, tamthilia ya Noma, na amekuwa anafanya vizuri sana kwenye tamthilia tofauti tofauti, lakini pia this time around ni Noma. Gisela, sio?
Yeah.
Na ile AK yetu kwenye Instagram inaitwa Pinketo.
Pinketo.
Ah, mbona hii complicated sana?
Hata sio Pinketo.
Eh.
Pinketo mbona jina rahisi sana jamani, hata kunitamka.
Sasa hapo unatakuwa unakuchanganya kidogo mashabiki zako. Sometimes wao tunatamani tukuite Gisela, sometimes watu wana Pinketo tena.
Yote ni majina yangu, lakini sasa jina langu ambalo linafahamika sana ni Pinki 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 Pinki.
Okay.
Lakini jina langu mimi kabisa ni hilo Gisela.
Okay. Sawa, hongera, unafanya vizuri sana. Mimi nakufuatilia kwenye tamthilia tofauti tofauti, lakini pia Noma hivi na muda gani sasa hivi? Wiki mbili au moja?
No, Noma ndio imeanza kuruka jana, ndo tumezindua jana.
Ah, okay. Sawa, nimeangalia baadhi ya teaser kwenye Noma. Kuna vipande pande fulani hivi nimeona kipande kimoja kimenichekesha ndugu yangu. Like ulikuwa umelala kitandani afu mwanaume amelala kwa pembeni.
Naona.
Eh. Hizi moment najua kiuhalisia, by the way tunajua uko kwenye ndoa, si ndio?
Yeah.
Na hizi moment ambazo pia labda sometime kuna uhalisia kidogo ambao pia sometimes wewe una experience. Unavyokuwa kwenye scene na maisha ya uhalisia, una handle vipi hiyo situation ya uhalisia na kwenye kuigiza?
Kuigiza nikiwa kitandani kama vile? Alafu na nina mume, si ndio maana yako umemaanisha?
Yeah.
Ukiwa set unajua mnakuwa watu wengi, watu wengi sana. Alafu hata hizo sini za kitandani unazozisemea wewe hauwezi kuwa uko mtupu.
Uko naked, yeah. Okay.
Unakuwa tu umeshusha nguo kidogo, umefunga hapo, umeingia ndani ya shuka. Kwa hiyo hamna la zaidi ya hapo ndugu yangu. Ndio maana mume wangu hana shida kabisa.
Hamna kuna namna labda ka wivu wivu kwa mbali.
Ah, kawivu kapo. Kama jana kaniambia baada ya kuona sasa hiyo clip. Nani tena yuko kalala na mke wangu? Umeona? Kwa hiyo vitu vipo lakini ni katika hali ya utani, anaelewa.
Okay. Sawa. So far maisha ya ndoa kwanza yakoje? Najua labda pengine unajua wadada wengi sasa hivi ni wachache sana ambao pia wanatamani kuingia kwenye ndoa kwenye umri hasa age yako. Wengine wanasema oh bana, mimi mambo kuolewa sio sasa hivi na vitu vyangu nataka nifanye 1 2 3. Maisha ndoa ya kwako yakoje? Ilikuwa ni hiari yako ama uliona ah bana nimechoka niingie tu tayari kwenye ndoa?
Hapana, sikuchoka. Sikuchoka, nafikiri ni mtu alikuja kwa muda sahihi pia. Ehe.
Unamaanisha alikuja kwa muda ule ambao pia ulikuwa umeutarajia wewe, ama unajua kuna, by the way tunajuaga mwanaume mara nyingi ndo anamuinvite mwanamke kuingia kwenye ndoa, sio mwanamke anamuinvite mwanaume kuingia kwenye ndoa.
Ndio.
Yeah. Unamaanisha nini kusema kwamba ulikuja muda sahihi?
Alikuja muda sahihi kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa tuna date kwa muda mrefu. Kwa hiyo alivyoleta swala la ndoa kidogo mimi mwenyewe kwanza nilikuwa siamini, unaelewa? Kwa hiyo ilikuwa tuna date, wewe nataka kuoa kweli, utatulia, nitatulia, haya tuingie mzigoni. Basi ndio hivyo.
Okay. For how long sasa hivi kwenye ndoa?
Mwaka wa 3.
Mwaka wa 3. Mashallah, muda mzuri sana. Miaka 3 so far una experience.
Yeah.
Labda pengine kwa mdada ama shoga yako ambaye pia mara nyingi unakuwaga naye sometimes anatamani kwenye ndoa, kuingia kwenye ndoa. Akikwambia umshauri kuingia kwenye ndoa, kitu gani cha msingi ambacho pia sasa hivi anatakiwa akiache na awe tayari kuingia kwenye ndoa?
Kwanza kabisa awe tayari kuwa mke. Uwe tayari kuwa mke ndio uitake ndoa. Kwa sababu kama unaitaka ndoa alafu hutaki kuwa mke, sidhani kama kuna kitu kitaendelea hapo. Kuwa tayari kuwa mke alafu itafute ndoa utaipata.
Kuna utofauti gani ya kuwa, yani I mean, kuwa mke ni yupi, mke ni yupi?
Mke bwana, mke ni yule anayehakikisha kila kitu kiko sawa. Sio mke tu unavaa unapendeza unatoka alafu nyumba chafu, watoto chafu, baba mtu hajapasiwa, hajafanyaje, hajala vizuri, hajafanyaje. Kwa hiyo kuna kuwa mke na kuwa mama alafu ndo ndoa inafuata sasa hapo.
Lakini kuna wengine tunaonaga ndoa zinawashinda, unajua mtu anaingia kwenye ndoa tu mwaka mmoja utasikia ndoa ya fulani ilishakufaga na nini. Kitu gani ambacho pia kinasababishaga wanawake wengi wanashindwa kuhandle kuwepo kwenye ndoa?
Mimi siwezi kuwasemea sana walioshindwa kwenye ndoa.
Sasa tuna experience tayari uko kwenye ndoa.
Sasa mimi siwezi kuwasemea sasa. Mimi nipo kwenye ndoa. Yaani ukiniuliza ni kwa nini nipo kwenye ndoa naweza nikakwambia. Lakini nikitoka sasa ndo unaweza ukaniuliza hilo swali la. Siwezi kuwasemea hao kwa sababu kila mtu ana changamoto zake ndani. Huwezi kumwambia yule ameachika, yule hakai kwenye ndoa. Huwezi kujua anakipitia nini. Kwa hiyo mimi siwezi kujudge kabisa mtu ambaye ameachika kwenye ndoa. Siwezi kujudge.
Okay.
Yeah.
Wow. Sawa.
Unasikia meneja alivyolesi. Umekuwa ni mtu ambaye pia sio tunakuona sana kwenye socialite, kwenye mitandao, labda let's say umetoka na kiskendo fulani na nini. Umemaintain vipi? Tunaona wadada wengi wanasema ili uende mjini lazima ufanye kakituko fulani hivi. Lakini pia wewe sio mtu ambaye pia tunaweza tukaona kwenye mtandao fulani labda kwa Mange Kimambi pale Gisela achafua hali ya hewa.
Chafua hali ya hewa. Mimi huwezi kuniona kwa sababu pia sio mtu wa wewe, hata mimi nafanya sanaa sawa, lakini kiukweli Roja nikwambie mimi sio mtu wa interview. Na pia sio mtu anayejua kujieleza sana, kwa hiyo interview naziogopa. Lakini sina hata la maana, nipo nipo tu.
Unaogopaga nini kwenye interview?
Maswali.
Maswali yetu mbona huwa ni ya kawaida siku zote?
Ah, nyie ni wachokozi nyie. Nyie ni wachokozi sana. Unaweza ukateleza kidogo, sasa pale umeteleza ndo unajikuta umetrend huko kwenye mitandao.
Okay.
Kwa hiyo mimi huwaga naogopa maswali mazito mazito yale ya ndani ndani.
Sawa, na wakati nakuuliza hapa mara kwanza, wewe ni mtu ambaye pia uko kivyako vyako. It's mean kwamba kwenye waigizaji wenzako wa kike hauna mashoga kabisa ambao pia labda pengine kuna party sehemu twende na nini zile, au hawakualiki?
Ah, inatokea. Mimi na watu wangu. Unajua kila mtu ana mtu wake kwenye tasnia. Mimi na watu wangu, na mimi pia sio mtu wa kupati sana, wa kutoka sana kwenye mashughuli. Ikitokea labda kama hivi kazi yetu inaruka, kuna event utaniona, kuna interview utaniona, interview ya kazi hivyo. Lakini kusema tu unatoka labda sijui nani anapati niliunge, hapana.
Na wewe sio wanakupiga piga lakini simu sio?
Inatokea unaalikwa lakini ndo huwezi kuhudhuria.
Okay.
Familia ni wawili.
Una watoto wangapi sasa hivi? Wawili. Sawa, wewe ni mama na najua watoto wako sometimes wanakuwa na upo kwenye tasnia na upo pia kwenye mitandao. Unaona na jinsi ambavyo pia watoto wanakuwa wanaharibikiwa sana kwenye mitandao. Unatengeneza mazingira gani ku maintain watoto wako na wenyewe wasiingie kwenye zile moment ambazo pia tunaonaga baadhi ya watoto wanafanyiwa kwenye mitandao ama kafanya kwenye mitandao? Kama nadhani waga unaonaga kama mama.
Mimi kwanza kitu ambacho nimejitahidi kukiepuka ni kuexpose watoto wangu. Yaani mimi mtoto wangu ukiona nimempost Instagram ni birthday basi. Na huwaga inakaa nafuta. Hivyo, na nimewatengenezea mazingira ya kujiamini wao wenyewe. Wewe jiamini kwanza, alafu chochote utakachokutana nacho utaweza kukimudu. Ukishajiamini, chochote kitakachokuja unakiweza.
Okay.
Yeah.
Wana makuzi unaonaje kwa watoto wako?
Mimi nimewalea vizuri watoto wangu sana. Kwanza watoto wangu ni wadogo, mmoja ya miaka 8, mwingine ndo kana mwaka na miezi 3 sasa hivi.
Huyo wa miaka 8 kuna namna labda pengine namuona anaweza kana vitabia fulani vya mama.
Vya mama unamaanisha nini?
Kwa hiyo wa kiume wa kike?
Wa kike wote.
Wa kike. Yes. Sasa makuzi ya mama unaona nani mtoto wako huyo wa kwanza, labda pengine kuna makuzi ambayo labda uliwahi kuyapitia, unamwona vitabia vyako.
Ukorofi tu, na watoto wote ni wakorofi. Mimi nilikuwaga mtundu sana.
Ulikuwa mtundu sana.
Sana. Yaani nilikuwa mkorofi sana yani. Kwa hiyo katoto kangu ka kwanza, mashallah ana utundu.
Sawa, wewe ni mrembo mzuri sana, na unajua sisi wanaume mara nyingi mtu anaweza kaona kabisa huyu ni mke wa mtu. Hebu muonyeshe kabisa pete ili wajue kwamba uko ndani ya ndoa.
Ngoja.
Yes jamani, mmeona eh? Ehe, ameolewa. Sasa kama unavyojua sisi wanaume bana, siku zote mtu anaona kabisa mtu ana pete ya ndoa lakini bado anasumbua sumbua. DM vipi kule?
Kujitoa tu fahamu. Wanaume wanajitoa fahamu sana. Unaweza kuambia umeolewa, lakini nimekupenda hivyo hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo wanaume mnajitoaga tu fahamu, lakini ukweli ni kwamba niko kwenye ndoa na mimi ni mwanamke mwenye mwanaume mmoja.
Wacha.
Ndio.
Na hao wa DM hao wewe.
Hapana, kwanza sifungui DM, angalia tu nikiona, hai mrembo. Unamkatia huko.
Wacha. Shem naye waga naonaga DM za watu wanaosumbua.
Simu yangu, hatushikiani simu.
Okay. Una tattoo ngapi sasa?
Tatu ngapi? Roja umeanza. Si hapo umeiona hii, hizi hapa. Hizi. Hii tu.
Hamna sehemu nyingine tattoo.
Sina.
Okay, sawa. Wanasema mastaa wengi wa kibongo bongo ili uonekane na muonekano mzuri lazima utengeneze mazingira ya mwili kidogo, mambo ya surgery na nini. Umewahi kushawishika?
Hii wewe Roja, mniangalie tu. Mimi hapa na watoto wangu wawili. Na hicho kitambi cha kwenda kutoa kweli kwenye surgery.
Geuka jamani wakuone.
Jamani. Nimekuja kukumbuka na ndoa, ngoja nisigeuke kwanza. Ila sihitaji surgery. Mimi mashallah Mungu amejalia. Yeah.
Wewe ukimwona mwanamke mwenzako amefanya surgery inakukata?
Hainikati. Sasa si kitu amependa, ni kama unavyokuja hapa cheki toto unanunua gauni ya mtoto wako nzuri umeipenda unachukua. Yeye kaona mwili huu unamfaa, anaenda anautengeneza unakuwa wake anaondoka nao. Kwa Wewe huwezi kujudge, mimi si judge. Yeye anaona ndo urembo. Siwezi kujudge. Kiukweli mimi siwezi kumjudge mtu anayefanya surgery.
Kwa hiyo lakini wapo mashoga zako ambao pia wamefanya surgery.
Hapana, sina.
Una.
Sina.
Angalia roho inavyokusuta.
Yupo mmoja lakini siwezi kumtaja.
Umemzumu huyu kumbe.
Kumbuka huyo mmoja hapo. Ni yupo mmoja.
Waga wanakushawishi sometimes kwamba bana, you looking beautiful. By the way, una muonekano tangu umezaa lakini bado mwili wako unaonekana nini. Kitu gani kinakufanya una maintain hii, labda pengine bado mwili wako huu ni kwamba ni mazoezi ama nini?
Sijawahi ingia gym tangia nimeijua dunia. Mimi ni discipline ya chakula tu. Basi. Najipimia chakula. Na sio, unajua kula kula sana ndo kunanenepesha watu. Yeah, kwa hiyo mimi najipimia tu msosi kidogo. Basi. Na sio lazima ule milo mitatu. Kula unaposikia njaa. Yeah. Kwa hiyo mimi nakula tu nikisikia njaa.
Okay. Siku ya kwanza shemeji yangu anakuapproach kuingia kwenye ndoa, vitu gani ambavyo ulikuwa navyo ukasema bana inabidi niachane navyo?
Yeah. Mume wangu. Roja.
Vitu gani anambia mimi hiki sitaki kabisa na kujua.
Ah, mpenzi wangu bana anapenda bata.
Anapenda bata.
Yeah.
Na wewe ulikuwa unapenda bata?
Of course tulikuwa tunawaka wote nini. Kwa hiyo baada ya ndoa tukaambiana kabisa, mume wangu hapa tunaenda kuwa pamoja, kwa hiyo mimi nitakuwa nyumbani, wewe huko huko wifi. Inabidi kidogo tu balance time ya kurudi. Kwa hiyo mambo fresh sasa hivi.
Company ya washikaji nini?
Washikaji zake.
Umepunguza marafiki baada ya kuingia kwenye ndoa?
Mimi sijawahi kuwa na marafiki wengi sana kusema kwamba ninatakiwa niwapunguze. Hapana. Mimi nina washikaji tu, yani wale tutoke, tu enjoy basi.
Okay.
Hivyo.
Ulivyoingia kwenye ndoa, Mike walikupongeza? Anacheka. Kuna namna bana hongera kakishinga upande kale.
Sina maex mimi.
Ah, no, kuna ile bana hongera kashinga upande kale.
Mimi sijaona hizo vitu kwenye nini? Sijaona hizo.
Si wanaweza kutumia labda kupitia mashoga zako bana.
Yaani kama shoga yangu aje nitamkata bao. Shoga yangu aje aniambie nimetumwa na ex nikupe hongera.
Bana fulani kasema hongera.
Hapana, hapana. Sina mashoga hivyo kwanza, wanajua. Wananiheshimu.
Lakini ma ex wapo.
Nahisi.
Unahisi namba zao za simu umefuta?
Sina.
Huna.
Sina.
Hivi unakaja na ex na namba ya ex kweli jamani? Itakuwa ni akili hizo.
Yes, sina. Sina kabisa, sina. Sina.
Okay, chochote kwa mashabiki zako ambao pia wanaifuatilia tamthilia ya Noma, najua sasa hivi ni tamthilia pendwa sana. Nimemwona mzee Papi mwenyewe Armando, mzee wa ududu.
Papi ududu.
Hivi hawasumbui kwa location yule?
Ah, ni mshikaji sana Papi. Mshikaji sana, mtu poa sana, hana usumbufu wowote Papi.
Okay. Kwa mtu ambaye pia hajaiona tamthilia ya Noma, labda unamwambiaje ni tamthilia ambayo pia ina mashiko sehemu gani, wamezungumzia sana sana nini?
Tamthilia ya Noma ina mafundisho mengi kwanza. Kuna Uswahili, kuna Uzungu, kuna nini niseme? Kwa mfano kama mimi karakta yangu mimi na Nawanda, nime act kama mwanamke ambaye mimi ni mpambanaji, afu mume wangu mimi yani hana issue, yani yeye ni vijiweni kupiga story. Kwa hiyo mimi ile hasira yani kwa nini mimi napambana afu wewe unapata nguvu ya kwenda kulewa na huna kazi? Si umenielewa? Ukiangalia kwa Angel pia napo mwanaume wake yeye ndo anapambana, lakini akija kwa Angel, Angel kapewa hela kaenda kutunza huko. Ukienda kwa nani, kwa Emedi ndo huyo mna ududu pale, umeelewa? Kwa hiyo kiukweli mimi nawaambia mashabiki wafuatilie Noma. Na Noma inaruka kila siku Ijumaa, Jumamosi na Jumapili saa 1 kamili pale Azam TV.
Okay.
Ni Noma kweli kweli.
Noma kweli kweli.
Kabisa, yani ni Noma.
Okay. Thank you so much.
Asante.
Okay.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.